Watoto wa Kichanga mjambo? Hamjambo? Mbona muko na baridi? M23 oye! AFC M23 oye! Tuko na wageni. Napenda kwanza mnisaidie tuwapigie mikono wageni wetu waliotutembelea. Ile mikono haitoshi. Naomba tupigie mikono wageni wetu waliotutembelea. Watoto wa Kichanga, naomba mjipigie makofi kwa usalama ambao unaonekana hapa Kichanga. Leo sitasema mengi sababu viongozi wetu wa ngazi za juu wako hapa, lakini kwa neno yangu fupi nikimpokea mwenzangu ambaye anakuja hapa kuongoza chefferie ya Bashali, Mwami Jacques, nakwambia karibu sana ndani ya territoire ya Masisi, karibu sana ndani ya chefferie ya Bashali. Tuko wote kwa kusaidiana kwa faida ya raia wetu. Najua kuwa tutaweza. Kitu ambacho na kuomba unisaidie mwi chefferie ya Bashali, na kuomba uzingatie kuwa hapa watoto wote wa chefferie ya Bashali wote ni watoto wa mzazi mmoja. Kusema sie sote tuko moja, hakuna tribalism na hatutaki tribalism. Tuko na shida hapa ambazo utakutana nazo, utakutana na shida za maconflits fonciers. Ukuwe mtu ambaye anaongozwa na Mungu kwa kusaidia raia wetu, sababu hizi conflits fonciers ni conflits ambazo zililetwa na uongozi mbaya uliopita. Hatutaki tena ndani ya chefferie Bashali kusikia watu wanaanza tuita, wanalalamika, wanasema kuwa kuko maiti ambayo imepatikana kwa kuuawa. Ile yote tusaidiane kwa usalama wetu na kushirikiana na viongozi wetu wa jeshi, ambao tubadilishe ile desturi yetu ya zamani ya kuishi kwenye nyumba ya kujengwa siku ya leo na malizika siku ya leo. Tutafute jinsi ya kujenga matériaux, tubadilishe Kichanga yetu, kesho itoke kwa jina ya cité ikuwe commune. Asante sana mheshimiwa kwa kunipa neno.
Au nom du gouverneur de province, ici représenté par le vice-gouverneur en charge des questions politiques, administratives et juridiques, nous allons passer à la lecture du PV d'installation du chef de chefferie de Bashali. L'an 2025, 9e jour du mois d'octobre, nous, Manzi Willy Ngarambe, vice-gouverneur chargé des questions politiques, administratives et juridiques, en exécution de l'arrêté provincial numéro 01/042/CAB/GP-NK/2025 du 8 octobre 2025 du gouverneur de la province du Nord-Kivu portant reconnaissance du chef des chefferies de Bashali dans le territoire de Masisi en province du Nord-Kivu, avons procédé ce jour à l'installation de M. Bashali Luanda Jacques en qualité de chef coutumier de la chefferie de Bashali. Et pour qu'il ne l'ignore, nous lui avons laissé l'original du présent procès verbal comme un signe de sa charge. En foi de quoi, nous avons dressé le présent procès verbal au jour, mois et an qui dessus.
Manzi Willy Ngarambe, vice-gouverneur en charge des questions politiques, administratives et juridiques. Merci.
Beaucoup, Son Excellence.
Tunayo furaha ya kukutana hapa kwa siku ya leo. Kwa hivi neno ya usultani wa Batibito Bashali, sisi Shemwami wasimamizi ya jamaa ya usultani na wanamemba wa jamaa wakiwa Kichanga, tunamsimika mtoto wetu Bashali Luanda Jacques kama vile mwami wetu wa usultani ya Bashali, nafasi ambayo iliachwa bila msimamizi. Kiongozi huyo ni mwami wa makabila zote zinazopatikana ndani ya usultani wa Bashali. Kwa siku ya leo tarehe 9 mwezi ya 10 mwaka wa 2015 tunamupa mamlaka yote ya asili kufanya jukumu hilo. Asanti na Mungu ambariki. Amen. Tunampatia mkuki hii kwa kupigania watu wote. Asante.
Asante.
Chers chefs de groupement ici présents, c'est avec une profonde humilité et un sens aigu de responsabilité que je me tiens devant vous aujourd'hui, investi par l'autorité coutumière, l'autorité provinciale, mais avant tout porté par l'héritage de notre peuple et la bénédiction de nos ancêtres. Le pouvoir coutumier est sacré. Il ne se marchande pas, il ne se dénature pas. Il est le socle de notre identité, les liens entre le vivant et nos ancêtres, les piliers de notre cohésion. Comme nos ancêtres, il faille se battre, être fort et épris d'une vision claire pour diriger son peuple afin de régner. Notre pouvoir mérite d'être protégé, encadré, mais surtout préservé, selon nos us et coutumes. En commençant par les choix au niveau familial, là je cite la famille régnante, les Batibito, jusqu'à l'entérinement des us coutumiers par le gardien de coutume. Notre chefferie traverse un tournant décisif. Nous avons connu l'abandon, la peur, les divisions, mais aujourd'hui nous choisissons la voie du courage, de la dignité et du travail. Oui, car nous avons choisi de nous flageller, de nous priver des dividendes individualistes, mais aujourd'hui, comme mon défunt père d'heureuse mémoire, Bashali Kaota Almerico, qui face au chaos installé jadis, a combattu en révolutionnaire jusqu'à la libération du Congo à l'époque Zaïre, en payant le prix de sa vie. Aujourd'hui, 27 ans après, suivant ses pas, je me suis engagé aux côtés de l'AFC M23 pour combattre avec fermeté le tribalisme, ces poisons qui nous divisent et nous affaiblissent, pour restaurer l'autorité de l'État sur toute l'étendue de la chefferie, ainsi les chefs de localité ici présents, les chefs de colline, les chefs de groupement sont appelés à travailler pour la population.
Tunawashukuru kwa kutupokea hapa kwa hii cérémonie. Kwangu binafsi ni privilege kwa kukua hapa Sa Majesté, tuone namna gani unaanza hii kazi yenye haiko rahisi. À partir ya gouverneur du Nord Kivu Bahati Musanga Erasto ikaona kama chefferie ya Bashali haiwezi kaendelea bila uongozi, kama vile mliona Hukumu, Bamate, Bwisha na zingine. Ndio maana tuje tuinstalle mwami wenu Sa Majesté Jacques Bashali, na tukijua kama itakuwa ni furaha kubwa sana, si ndio? Si ndio? Aha. Batu ya Bashali, namna mnavyojua mwami si ni batu, mwami si ni batu. Mwami anaweza akacompter ku support yenu, anaweza akajua kama mtamsaidia. Mamicro za huko hizi ni za Sa Majesté. Kazi najua haitakuwa rahisi kuongoza watu benye wanatoka muvita, ubaguzi mingi, ukabila mingi yenye ilikuwa hapa, haitakuwa rahisi, lakini tunakupatia ahadi yetu kama province, ukikuwa na shida utatupigia na tutakuwa pale kutusaidia, si ndio? Tunajua hautakuwa ule mwami mwenye walikabidhi ile mkuki wakati kunakuwa shida unaitia chini ya kitanda unakimbia kama wengine tulivyoona, si ndio? Tunajua kama utasogelea raia, utaweza kujua mashida zao na utatatua zile ambazo juu culture ya chama chetu ni kujitegemea, si ndio? Tutaanza na drapeau ya nchi. Mimi naona Muya anapenda kusema, aseme bendele ekweya te. Hii bendera isikweye, si ndio? Isianguke. Ya pili tutampatia ni cachet ya kazi, si ndio? Hii ndio mnaelewa ni sceau ya pouvoir yako. Ya mwisho tunampatia ni makaratasi za serikali, kujua kama iko na responsabilité za mkubwa. Kama anasahau, atakuwa anaenda anaangalia mu hii kitabu mkubwa, anajua kama zile responsabilité haziko rahisi. Tunakutakia mema mu kazi ambayo unataka anza, lakini vile nimekwambia, comptons sur nous, tutakuwa pale Mugiza na mchana. Tunakutakia mema.
Fika hapa leo siku ya ine, tuko timu kabambi ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini ambayo imekuja. Hii timu inaongozewa na Mheshimiwa Liwali Makamu Willy Mandi kuja kumshimika mkuu wa chefferie ya Bashali ambaye ni Jacques Bashali, na tumekuja kwa sababu raia haiwezi kuikala na haina mwami wake. Raia imeomba siku mingi sana Mheshimiwa Liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini Eraston Bahati aje atie mwami wa mupya ambaye ni Jacques Bashali. Na liwali kama yeye vile anasikia anajibia kwa malalamiko ya raia, ameweza kusahini hii barua ambayo imemshimika mheshimiwa mkubwa wa chefferie ya Bashali. Na ndio maana sisi tumefika hapa kuja kuonesha kama uongozi wa AFC M23 iko natumika na iko nasikia malalamiko ya raia.
Matarajio gani mnayo kwake?
Sisi kama vile chama ya AFC M23 na zaidi sana mheshimiwa liwali wa jimbo anachunga sana kwa mheshimiwa mkubwa wa chefferie Bashali kuweza kukua mtu ambaye atapatanisha sana raia ya hapa ya hii chefferie, kwa sababu anamchungia kwa kitu ambao wanaita akuwe mtu mwatakuwa pacificateur na aweze unir hii population yote yenye iko hapa. Aweze kupiganisha sana hii mambo ya ukabila na aweze kusaidia ili amani na usalama uweze kudumu ndani ya chefferie yake ya Bashali.
Mkutano amaliza kama hawako mutiho mutiho isogee katikati haraka. Karibu komanda brigade akiingia kabisa, mmpokee kwa furaha, sababu mlikuwa mjua katika mji wa Kichanga ambaye usalama mjini Kichanga yuko pale.
Polo Mutaka, Dada Fanny Bisweka, Isho Mrada Wande Akabi. Huli huli na ujamuti, Germain Sadiku.